Bismillahi rahmani rahim. Qala Abdul Qahiri, amesema Abdul Qahir Ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi: اجتمعت الفرق الثلاث الذين ذكرناهم من الزيدية على القول بأن أصحاب الكبائر من الأمة يكونون مخلدين في النار. اجتمعت الفرق الثلاث, yameafikiana makundi matatu yote, alladhina dhakarnahum, makundi ambayo tumeyaeleza, min az-zaidiyya, ya zaidia, ala alqawli, wameafikiana kusema bi anna ashab alkabairi min alumma, kwamba watu wafanyao madhambi makubwa katika umma wa Kiislamu, yakununa mukhallidina fi nnari, basi watakuwa ni wenye kubakishwa daima motoni, hakuna siku watatoka. Fahum min hadha alwajhi kalkhawariji, wao kwa sura hii kalkhawariji, hawana tofauti kabisa na khawariji. Alladhina ay asu usharaa almudhnibina min rahmatillahi ta'ala, kwa wale watu wanaofanya madhambi wamekata tamaa, wanasema hawapati rehema za Mungu. Watu wanaofanya madhambi hata wakitubia hawapati rehema. Khawariji wako katika sura hii. Wakati hawa katika makundi haya matatu wao wanasema wale wanaofanya madhambi alkabair wataikaa motoni milele. Ni sawa na hawa tofauti. La yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun, hawakati tamaa na kupata rehema za Allah isipokuwa watu makafiri. Mtu muumini pamoja na kufanya madhambi na makosa akatubia, hatakiwi kukata tamaa na rehema za Mungu. Innama qila lihadhihi alfiraqi thalathi wa atba'iha, innama qila, wameitwa lihadhihi alfiraqi athalathi wa atba'iha, kundi hii, makundi haya matatu na wafuasi wao wameitwa Zaidia, liqaulihi, kufuatia kauli yao, biimamati Zaidi ibn Ali ibn al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, kwa kufuatia kauli yao ya kusema kiongozi alikuwa awe ni Zaidi ibn Ali ibn al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib. Tunaelewana? Fi waktihi, katika wakati wake, wa imamati ibnihi, na wanasema kwamba kiongozi alitakiwa awe ni mwanawe baada ya yeye, mwanawe anaitwa Yahya ibn Zaid, aitwa Yahya. Kwa ni Yahya ibn Zaidi ibn Ali ibn al-Husaini, sawa? Na hao walijitokeza katika kule kwenye tarehe tunaposoma katika ayyam al-Walid ibn Yazid ibn Abd al-Malik, walitokea kule Khurasan. Baada zaidi kwamba mwanawe Yahya ndiye atakayekuwa kiongozi baada ya wakana Zaid ibn Ali qad bayahu ala imamatihi 15,000 rajulin min ahli al-Kufa. Wakana Zaid ibn Ali, na Zaid ibn Ali huyu tuliosema ndo ambaye mwanaye anaitwa Yahya, qad bayahu ala imamatihi, walimpa ridhaa, walimpa baya, ridhaa ya kuwa kiongozi. Baya maana yake ni ridhaa ya kuwa kiongozi. Kama leo ni kura, ni kumpa ridhaa yako ya kukubali kwamba huyu awe ndio kiongozi wangu, sawa? Walimpa ridhaa ya kuwa awe kiongozi 15,000 rajuli, watu 15,000 min ahli al-Kufa, ya watu kule Kufa, sawa? Wa kharaja bihim ala wali al-Iraqi wa huwa Yusuf ibn Umar al-Thaqafi amala Hisham ibn Abd al-Malik ala al-Iraqina. Wa kharaja bihim ala wali al-Iraq, akatoka nao hawa watu 15,000, si ndio waliompa baya ya ridhaa ya uongozi? Ni maaskari hawa, sawa? Akatoka nao ala wali al-Iraqi, dhidi ya kiongozi wa kule Iraq, kwa maana wakatoka kwenda kumvamia Kiongozi wa huwa Yusuf ibn Umara Athaqafi, naye anaitwa Yusuf ibn Umar Athaqafi. Amala Hisham ibn Abdul Malik, alimuweka kuwa gavana wake Hisham ibn Abdul Malik ala al-Iraqina, kuwaongoza watu wa kule Iraq. Huyu Hisham ndo alikuwa mtawala wa dola ya Kiislamu kwa ujumla. Sasa alimpeleka gavana wake kule Iraqi, watu wa Iraqi wakaongozwa na huyu Yusuf ibn Umar Athaqafi. Wakati hapo Zaid ibn Ali alikuwa amepewa baya na watu 15,000 na akatoka na watu hao kwenda kumvamia gavana huyu wa kule wa watu wa Iraq. Umeelewana? Falamma istamarra alqitalu bainahu wa baina Yusufu ibn Umar Athaqafi, yalipoendelea mapigano kati ya bainahu wa baina Yusuf, kati ya hili jeshi la Zaidi na Yusuf ibn Umar Athaqafi, qalu lahu, wakamwambia hawa watu wangapi? 15,000. Inna nansuruka ala a'daika ba'da an tukhana bira'yika fi Abi Bakari wa Umar. Sikiliza bwana, wamempa baya wenyewe, alafu washafika vitani na sasa wanamwambia sisi tutakusaidia dhidi ya maadui zako hawa, sawa, lakini hilo ni baada ya wewe kutueleza nini maoni yako kuhusu Abu Bakar na Umar, tujue hapo maoni yako. Washamfikisha vitani. Sasa ukitaka tukunusuru, hebu kwanza tuambie maoni yako yakoje kuhusu Abu Bakar na Umar. Alladhina dhalama jaddaka Ali ibn Abi Talib, Umar nini, Abu Bakar na Umari ambao wamemdhulumu babu yako Ali kuwa kiongozi, wakachukua uongozi wao Abu Bakar na Umar. Aqala Zaidu, Zaid akasema inni la aqulu fihima illa khair, kuhusu Abu Bakar na Umar mimi sina nikisemacho isipokuwa ni kheri tu kwa watu hawa. Hajui kama hawa watu wako kinyume na wale. Wama sami'tu abi yaqulu fihima illa khair, mimi sikumsikia babangu akiwataja hawa Abu Bakar na Umar isipokuwa anawataja kwa kheri kabisa, wala sio kwa shari, akitaja mazuri yao tu, wala hakuna mabaya akimtajia babangu. Inma kharajat ala bani Umayya, hakika wali waasi hao Bani Umayya, alladhina qatalu jaddi al-Husayn, ambao wamemuua babu yangu al-Husayn. Wa agharu ala al-Madina, wakaishambulia Madina yaum al-Harra, siku ya pahala panapoitwa Harra. Thumma ramau bait Allahi bihajri almanjaniqa wan nar, kisha wakairushia kwa kumbewe. Hizo kumbewe kwa leo ni kama mizinga hivi na moto, wakarushia Al-Kaaba. Fafaraquhu inda dhalika, alipotoa maelezo hayo, waliposikia maoni yake wakaachana naye na kumsaliti mbele ya jeshi la maadui walompa baya wao 15,000, na wamefika katika vita, wanaanza kumhoji, unasemaje kuhusu Abubakar na Umari? Anatoa maelezo yale anayoyajua, mwisho wanamsaliti mbele ya maadui. Tunaelewana? Hatta qala lahum, mpaka huyu Zaid ibn Ali akasema kuambia hawa jamaa, rafadtumuni, mmeniacha. Wa min yaumi idhin, natokea siku hii, sumu rafidha, ndio wakaitwa marafidha. Walimwacha mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, mtoto wa Ali ibn al-Husayn ibn Ali, huyu ni babu yake. Tunaelewana? La ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwanzia hapo ndo wakawa wanaitwa marafidha. Wathabata mahu Nadru ibn Khuzaima al-Ansi au al-Unsi, na alibaki na yeye kumsaidia huyu Zaid ibn Ali, alibaki naye mtu anaitwa Nadhr ibn Khuzaima al-Ansi wa Muawiyah ibn Ishaq ibn Zaid ibn Haritha.
Na huyo pia fi miqdari mi'atay rajulin, wakiwa na watu kama 200 kwenye 15,000. Waqatalu junda Yusufa ibn Umar Athaqafi, wakapigana na lile jeshi la yule gavana wa aliyekuwa kule Iraq, wa watu wa Iraq, akiwa na jeshi lake, hawa mbaki watu 200, gavana wa Hisham ibn Abdul Malik, wakapigana nao hata kutilu an akhirihim, mpaka wakaliua lote lile jeshi. Lile jeshi la Zaidi la watu 200 walipigana mpaka wakauawa wote, watu 15,000. Tizama walivyo, maana 14,800 wote walimsaliti Zaid ibn Ali. Sawa. Wakutila Zaid, na siku hii akauawa Zaidi. Thumma nubisha min qabrihi, kisha akachimbuliwa kutoka katika kaburi lake. Alizikwa katika kaburi, kisha baadaye wakamchimbua, wamemfukia mzika bwana, mchimbueni, wakafungua ile kaburi, wasuluba huku kumzika bado si kitu cha maana, wala kumsulubu msalabani, si hivyo. Thumma uhriqa baada dhalika, baada ya hapo ndiye ni moto, akachomwa moto. Mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kosa lake ni walipomuuliza hapo vitani, ili tukunusuru na tukutetee bwana, hebu tuambie kuhusu Abubakar na Umar. Yeye akatoa maelezo namna anavyojua hawa. Waharaba ibnuhu, mwanawe Zaid akakimbia. Alipoona Yahya ibn Zaid ila Khurasana, alipoona mambo ni hayo akakimbilia huko Khurasana, ni eneo liko Iran. Wa kharaja binahiyati al-Juzijan, akatoka upande wa huo wa Juzijan, ala Nasr ibn Sayyar, dhidi ya Nasr ibn Sayyar, wa ila Khurasan, wali Khurasan, wali Khurasan ambayo ni gavana wa kiongozi wa kule Khurasan. Fabatha Nasr ibn Sayyar ilayhi Salma ibn Ahwazi al-Mazini. Fabatha Nasr ibn Sayyar, Nasr akamtuma Salma ibn Alwaz. Na Salma wakati huo ni jina la mwanamume. Ibn Ahwaz Almazini fi 3000 rajulin, akiwa na askari 3000. Wakatalu Yahya ibn Zaid, matokeo yake mwanaye Zaidi naye anauawa, akauawa. Wa mashhaduhu bijuzijan maruf, na sehemu alipouliwa na kabri lake lilipo ni sehemu inajulikana kabisa huko Juzijan, ambayo iko huko huko Iran. Qala Abdul Qahir, anasema Abdul Qahir, Rawafidh al-Kufa. Sasa tushajua Rawafidh ni wale walio msaliti Zaid ibn Ali, mjukuu wa Saidina Ali ibn Abi Talib. Alipoambia mnanisaliti, mnanitenga, rafadhtumuni, na kuanzia hapo ndio wakawa wanaitwa marafidh. Sasa kuna marafidh wa kule Kufa. Kufa iko ni Iraq. Mausufuna bilghadri walbukhli, hawa wana sifa ya khiana, vile mtakavyokubaliana sivyo mtakavyofanya, na kutotekeleza ahadi. Lakini wana sifa nyingine, ni mabakhili sana. Qad sara almathalu bihim fihima, na kuna tamathali, kuna mithali zinazozungumzwa kwao kwa kuwataja wao katika sifa hizo mbili za ubakhili na kuwa ni watu wenye khiana wa kutotekeleza ahadi. Hata kila mpaka ikasemwa abkhalu min kufi. Kama ni mtu bakhili basi wanasema huyu mtu ni bakhili sana kuliko watu wa kule Kufa. Manake hawa watu wa Kufa walikuwa mabakhili mpaka wanapigiwa mifano ba. Wa aghdaru min kufi, Na ni wavunjaji wa ahadi kuliko watu wa kule Kufa. Walmashhuru min ghadrihim thalath, na kilicho mashuhuri katika kutotekeleza kwao ahadi kwenye khiana zao, thalathatu ashiya, ni vitu vitatu. Hivyo vyathibitisha kwamba hawa ni makhain. Ahaduha, cha kwanza katika hivyo, annahum baada qatli Ali, watu hawa wa huko Kufa baada ya kumuua Ali radhiallahu anhu, bayau ibnahu al-Hasan, wao ndio waliomuua, kisha wakampa bai'a mwanawe Sayyidina Ali aitwa al-Hasan. Falamma tawajjaha liqitali Muawiya, Hasan alipojipanga na kwenda kupambana na Muawiya, ghadaru bihi fi sabati al-madaini, wakamfanyia khiana huko sehemu inaitwa Sabati Madaini, ni mji huo. Fata'anahu Sinanu al-Ju'fi fi jambihi, huyu mtu katika watu waliokuwa ni askari wake wa huyu Al-Hasan aitwaye Sinanu, akachoma huyu Al-Hasan, akachomwa na mtu aitwaye Sinan Ju'fi fi jambihi, akamchoma na silaha ubavuni mwake. Fasaraahu an farasihi, matokeo yake Al-Hasan huyu bwana Sinan akamwangusha Al-Hasan kutoka katika farasi wake. Wakana dhalika ahada asbabi musalahatihi Muawiya, na hiyo ndio ikawa sababu ya Al-Hasan kufanya suluhu na Muawiya kwa khiana hiyo aliyofanyiwa na watu hawa. Akaona kumbe nakwenda kupigana na Muawiya, hawa wangu wanafanyia khiana, bora nielewane na nifanye suluhu na Muawiya. Eish. Wathani, pili, annahum katabu, annahum kwamba hao mabwana katabu al-Husaina ibn Ali radhiyallahu anhu, wao ndio waliomwandikia Husaini mtoto wa Sayyidina Ali, wada'auhu ila al-Kufa, wao ndio waliomuita aende Kufa, liyansuruhu ala Yazid ibn Muawiya, ili wapate kushirikiana naye kumnusuru dhidi ya Yazid ibn Muawiya. Faghtarra bihim, akahadaika na kudanganyika na wao na ahadi hii, akaona sawa, kumbe anakwenda kukangwa. Wa kharaja ilaihim, akawaendea. Falamma balagha Karbala, Al-Husayn ibn Ali alipofika eneo la Karbala, ghadaru bihi, wale wale waliomwambia njoo tutakunusuru na kutokana na Zaid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya, ghadaru bihi, wakavunja ahadi wale wale waliomwambia njoo. Wasaru ma Ubaidillah ibn Ziyad yadan wahida alayhi, na wakajiunga wakawa pamoja na Ubaidillah ibn Ziyad yadan wahida alayhi, wakawa kitu kimoja dhidi ya Al-Husaini waliomuita wao wenyewe. Hata kutala Al-Husainu, mpaka na Husaini naye akauawa. Wa aktharu ashiratihi bi Karbala, na wengi wa ndugu zake wapo pale Karbala. Hiyo ni uvunjaji wa ahadi, kutotekeleza ahadi walioahidi. Ya pili. Wa thalithu, ya tatu, ghadaruhum bi Zaidi ibn Ali ibn al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, ni kutotekeleza ahadi yao kwa Zaidi ibn Ali ibn al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib baada an kharaju ma'ahu ala Yusuf, baada ya kuwa wametoka naye dhidi ya Yusuf ibn Umar. Thumma nakathu bay'atahu, wakaacha baya yake na kuivunja. Wa aslamuhu inda ishtidadi alqital, wakamkabidhi na kumsaliti pale vita vilipopamba moto. Huyu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib Alikuwa nao hawa watu wamempa bai'a, wamekwenda kupambana na Yusuf ibn Umar. Hawa mabwana wako pamoja na Zaid. Thumma nakathu bai'atahu, wakaiacha bai'a yao kwake huyu Zaid, wakaivunja. Wa aslamuhu inda ishtidad alqital, wakamkabidhi na kumsaliti pale vita vilipopamba moto. Huyu si ndo analeta tabu, hebu tumkabidhi kwa maadui, hebu chukueni. Hata kutila, mpaka na huyu Zaid naye akauawa. Wakana min amrihi ma kana, na yakatokea katika suala lake yaliyotokea. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Hao ndo Rawafidh. Kwa hiyo unaposema hao Rawafidh hivi hivi, ieleweke.